Makapera, unajua sisi tunapitia njia nyingi kabla tuoe.
Ndio. Ndio.
Uliniambia nijipange, nikaanza polepole, lakini weekend hii nimechanganyikiwa kidogo, na sisemi hivi watu waanze kuniambia oh, nini.
Ndio. Kabisa. Kwa nini? Eh.
Mimi nimepatana na UNBEATEN kabisa.
Eh? Ati?
Nimepatana na UNBEATEN.
Unamaanisha nini?
Nimepatana na UNBEATEN nikachanganyikiwa. Mimi najionanga mwanaume nikachanganyikiwa kabisa mpaka nikahusa, nikarudi kufikiria maisha yangu.
Allah, Allah, Allah.
Kumbe hii Nairobi,
In Nairobi inaweza kuwa na UNBEATEN.
imagine,
Allah.
sikuamini, UNBEATEN kabisa.
Eh. Mtoto wa watu hajaguswa.
Mtoto watu hajaguswa, na tunapoongea ako kwa nyumba yangu.
Huyu ni nani lakini?
Na kitu imenichanganya ni tukiwa hapa show sijamgusa.
Wewe kwa hivyo hujamgusa hata wewe mwenyewe pia. Very good boy. Na anafanya nini kwako nyumbani?
Very good boy. Hiyo kitu sijui anafanya nini, lakini niliogopa kabisa Mwakideu.
All right.
What happens in such a case?
Huyu si ni mtoto wa.
Si mtoto ameshapita 21.
Ah, amejitunza tu.
Amejitunza tu, amejiweka vizuri, mtoto wa kike ako vizuri.
I love it. I love it. I love it. I mean, she's just with the wrong person, lakini endelea eh.
Mimi naona kabisa mpaka karibu nimeona message ya mshahara imeingia saa hii,
Eh. Ah.
na kitu kama hiyo ni hatari sana.
Kwa nini?
Mshahara kuingia at the same time mtoto anapita kwa nyumba.
Eh.
Ai, ai, Ken Garuya, tafadhali rudisha mshahara kwanza.
Eh. Eh.
Nimalizane na mshahara.
Na hii kesi iko hapa.
Kiburi ya mshahara Mwakideu.
Yes.
Leo sijui najiona nje ya Nairobi kabisa leo after show.
Eh, after hii show saa 4.
After show. Najiona, unajua UNBEATEN
Eh, ndio.
inafaa ifanyiwe nje ya Nairobi.